Nafsi inapopiga kelele, angeweza kumaliza ule angeweza kumaliza safari yake kutukomboa sisi, angemaliza.
9:23 inasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe,
Akitaka kunifuata, Yesu anasema mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba
ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
anifuate. Ukitaka kumfuata Joyce Ombeni, jikane mwenyewe, maana kila siku ataongea habari ya dhambi, hanyamazi mpaka mbinguni tutakapoenda. Yaani ujue kabisa swala la dhambi nitalisema tuko jikane kweli kweli. Watumishi wa hivyo watu wengi hawawataki, si ndio eh? Ndio maana kutaka msishangae watu wanakuja wanatoka wanapokea muujiza wanaenda. Wanajua kabisa nikiendelea pale ile maisha pale mimi siyawezi. Wewe ambaye uko hapa ni bora sana. Wengine hawezi kuvumilia hapa. Si unaona unakuja kwa kubipu. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora upokee polepole, lakini kitu kiingie kikubwa ndani yako kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Watu wakikuangalia neema namna hii waseme kweli ni neema. Tunataka Kristo ndio aonekane. Yale mafuta ya kuitwa wewe Kristo, maana yake ni mpakwa mafuta. Ina maana mafuta ya Kristo yako ndani yako. Matendo ya miujiza yatembee na wewe popote unapoenda. Kuna mtu anasema kila alipopita Yesu alitenda mema. Na wewe kila unapopita mema ya Kristo yaonekane katika jina la Yesu. Mema ya Kristo yaonekane kwako na uambukize kwenye maisha ya wengine katika jina la Yesu. Ukifika mahali uwe baraka, usiwe kikwazo. Watu wakikuona waseme haleluya, amekuja mtumishi wa Mungu leo atatatua matatizo yetu. Haleluya. Yaani watu wafurahi kwamba umeenda ili utatue matatizo yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majibu yapatikane. Kwa hiyo lazima ujikane nafsi yako, ujitwike msalaba, uende mbele. Yesu Kristo asingeangalia mbele namna hii, asingeweza ile safari. Angekuwa anageuka na kuangalia wale Wayahudi walioshika mijeredi na mafimbo yale, sijui kama angeendelea na ile safari. Lakini akipigwa yeye alikuwa anaenda kule anakotakiwa kwenda, anadondokea mbele. Ndio maana ilikuwa rahisi kubebesha ule msalaba, kwa sababu alikuwa anadondokea mbele. Hata Simoni Kirene alipokuwa anamsaidia ule msalaba, Yesu hakugeuka, aliendelea, aliendelea, aliangalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie nyuma, usijokaa kama mke wa Lutu. Kuna Wakristo wengi leo wamekuwa mawe ya chumvi. Unasema umeokoka kumbe ni jiwe la chumvi tu, kumbe kichi. Tulishakuacha siku nyingi, sisi tuko kule kwa ajili ya kugeuka nyuma na kuangalia yasiyofaa. Naenda mbinguni, kumbe umekuwa jiwe la chumvi kichi. Mwenye jiwe la mtu ambaye yuko kama jiwe la chumvi utamjua tu, tabia yake haibadiliki. Hata ubiri injili kiasi gani, atatoka hapa na atakwenda kufanya dhambi. Huyo kashakuwa jiwe la nani, la nini? La chumvi, yani limemkamata pale mkinchi. Yuko hapa kama sanamu tu, hakuna kinachoingia. Kwa sababu unapenda mambo yako zaidi, unapenda tabia zako zaidi. Ile tabia iliyokushikilia hutaki kuiacha. Hiyo roho ya kukufanya uwe sanamu ikatoke katika jina la Yesu. Ugeuke leo ukawe kiumbe kipya. Haleluya. Nasema na mtu hapa. Haleluya. Si tuko tayari kubadilika ili watu wakija hapa, yani kuna wakati natamani nikifika hapa sihitaji mimi kuongea, ni wewe ndio useme. Na mtumishi, kuna kitu hakiko sawa, anahitaji kufunguliwa yule. Yaani mpaka mimi nasikia raha. Yaani unaona kitu yaani unapomleta mtu kwa ajili ya kufunguliwa hapa, labda akasikia habari za hapa, unaanza naye huko huko kabla hujamleta. Ndani yako unaona kuna roho fulani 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 fulani. Twende kanisani, Mungu atakufungua. Alafu akija anakutana na kile kile ambacho wewe umekisema. Huyo mtu atakuamini kama ni mtumishi wa Mungu? Si ataamini? Ataamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mabadiliko yaanze kwako. Yerusalemu kwanza. Hata kina Petro kina nani walipokuwa wanahubiri Injili walianza Yerusalemu kwanza, ndipo wakaenda kwa mataifa. Haleluya. Mungu yuko kututengeneza sisi kwanza ili aweze kuleta hao wengine ambao tunataka waje hapa. Kabla ya wengine kuja, tuanze kutengenezwa sisi wenyewe. Haleluya. Haleluya. Tukianza uinjilisti, tukipita huko Sio unapita na hii karatasi kule mtaani. Tukuja kukuja habari njema sasa. Naomba karatasi. Anakuangalia kusema, wewe si jana nilikuona guest fulani wewe? Si ulikuwa na mwanaume pale jana nimekuona, tunampelekea kikaratasi. Hebu nione. Hii maskini huyu mchungaji mwenyewe anakuona wa maana, angekujua hata ile karatasi lenyewe asingekupa. Yewe, mchungaji ana hasara. Na wewe ni kondoo yule mama ana hasara. Sina hasara, Mungu ndo amenipa, nitakukumbatia tu. Kuna siku utakuwa krimu nzuri. Kwa niko hapa kukuambia hili ili ubadilike mwanangu. Nikikupa hii ukipeleka mahali, mtu kwanza akikuangalia ulivyo sasa, kumbe unasali kwa huyu mama na huyu baba. Ndio maana umekuwa soft usoni. Ndio maana siku hizi nikikuangalia, nikikuangalia hapa, nikimwangalia mama, nikikuangalia na wewe, yani tuso twenu kama tunafanana. Kuna mtu mmoja aliyewahi kusema, nilirusha picha moja na wewe, wewe ni dada yako, mbona mnafanana? Hivyo ndo nataka. Huo upako kwako katika jina la Yesu. Naambukiza huo upako kwako katika jina la Yesu. Nikitembea nijidai nina mtoto. Haleluya. Yaani mtu akisema wewe ni binti yako, naambia ndio. Haleluya. Nikiangalia TD Jakes anapoachilia mafuta kwa yule mwanae, yaani mpaka wanasema ifike na mimi hapo, yani nimezeeka, nimekuwa bibi, naachilia mafuta hapo kwa watu. Wakisimama unafanya zaidi ya vile mimi nafanya. Ndivyo Mungu anavyotaka. Na ikawa hivyo kwako katika jina la Yesu. Na ndio mlango wa mafanikio utaachiliwa. Ukimpendeza Mungu, Mungu anapendeza na wewe na anaachilia baraka. Haleluya! Chochote utakachokihitaji utakipata katika jina la Yesu. Mbingu iko wazi kwa wale ambao wanaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukiona kuna ugumu katika maisha yako, anza kutafakari njia zako kwanza, umekosea wapi? Mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako, unatafuta mchawi wa wapi? Umejiroga mwenyewe. Anza kujichunguza wewe kwanza, wapi umekosea, ndipo uanze kutafuta mchawi wa nje. Nimeloga, nimeloga, umejiroga mwenyewe. Ukilala usiku unachati na watu wangapi ambao na mambo yasiyoeleweka, yasiyofaa, na mambo ya kijinga kijinga tu. Mara ngapi umekaa mbali na uwepo wa Mungu mwenyewe? Mara ngapi hautafakari Mungu usiku ukiwa kitandani? Hautafakari Mungu. Ukigeuka hivi unamwaza Asmani, ukigeuka hivi unamwaza Ali, ukigeuka hivi unamwaza sijui Sylvester, ukigeuka hivi unamwaza sijui Peter. Yaani wewe umewakusanya tu kwenye kichwa. Ukiamka asubuhi, leo naanza na Peter. Bwana nina shida na shilingi 20,000. Nikende na Mungu umemweka pembeni, umeweka Peter, Asmani, umeweka sijui akina nani, alafu unataka umuone Mungu. Cha kwanza ni Mungu kabla kitu kingine chochote katika maisha yako. Unapolala ni Mungu, ukiwa usiku wa manane ni Mungu, ukiamka ni Mungu, ukilala usingizini ni Mungu. Ota ndoto za mbinguni mbinguni tu jamani. Nyie kila siku mnataka mashetani na majini tu, hiyo roho ikutoke katika jina la Yesu. Yaani usiku kucha nimetoka zimu hili, nikiingia ninaingia zimu hili na staili ya watu, nikitoka na staili ya mtu ninakuja na staili ya joka, nikitoka na staili ya joka mara umechimbiwa shimo. Yaani mpaka unastuka, kumekucha, umestushwa na ndoto ya kuzimu, ulikuwa unakimbizwa sio na lijoka. Umeshtuka saa moja hii hapa. Yesu akusaidie. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Unajua kuna muda unaweza ukalala ukawa unaona maono mpaka utamani kuamka, unatamani yaendelee. Yaani mpaka mtu akishtuka, wewe nini bwana, nilikuwa naona maono mazuri. Kuna mahali unaona hapo unatamani, kuna mahali, kuna siku moja niliwahi kuona maono fulani. Kuna wanangu fulani walikuwa wametekwa na waona kwenye ulimwengu wa roho. Wametekwa, wamechukuliwa. Walipochukuliwa wakawa wamepelekwa mahali fulani. Sasa wanasema, huko walikopelekwa, wakasema huyu ndio mama yao wa kule. Tunapeleka kule. Afadhali wanipeleke ili nikawaokoe. Kuna mimi nimejiachia kabisa na wanipeleke ili nikawaokoe wale wanangu ambao wako kule. Wamenishika namna na mimi niko tayari kabisa, yani nasubiria, anasema wanangu kule, yani wanasema kabisa mama akija tu hapa ametuokoa. Sasa nikiwa katikati ya kuchukuliwa naingizwa kwenye gari ili niende wanipeleke na mimi huko wanakuopeleka wanangu, nikashtuliwa sijui na baba tika. Sasa kanishtua hata sijawaokoa, sijamalizia yani. Raha yake nataka nifike mpaka pale, alafu nione sasa naokoa. Maana nisikia ameshatekwa.
Nikaanza kuingia kwenye maombi, Baba nawatoa kwenye haya mateka, nawatoa kwa sababu sasa sikumalizie. Lakini kama ningefika ningemaliza ile ndoto nimewatoa, ningenyanyuka ningesema tu asante Bwana Yesu, maana umewaponya. Sasa kwa sababu sikuwatoa, nikaamka asubuhi nikaanza kupiga simu, nyinyi nimeona mnatekwa, afu nilikuwa nakuja kuwaokoa sikufika. Pambaneni kwenye maombi sasa ili hiyo roho isije ikaonekana. Naona maono kwa ajili yako ili Mungu aweze kufanyaje? Kukufungua. Sasa kuna wengine naona maono wanazini, wanafanyaje? Jamani, jamani, jamani. Msiruhusu haya maono kwangu, na waomba leo. Usiruhusu nikuone unasengenywa sijui. Hii hayo ni maono mabaya. Ruhusu nione kwenye maono umevaa shera unafunga ndoa. Haleluya. Nikuone kwenye maono vitu vinafunguka. Mbingu iko wazi. Yaani nikifika hapa nikwambie, mwanangu, naona mbingu imeachiliwa kwa ajili yako. Haleluya. Sasa kila siku unalazimisha tu nione vitu vigumu tu, mwisho wa siku hata sisemi, maana nikisema nakukatisha tamaa, bora ninyamaze nibaki navyo. Wewe mwenyewe ndio utakayesababisha tuweze kuona vitu vizuri kwako. Kwa hiyo nini kitakachosababisha? Ni yale maisha yako. Haleluya. Ni yale maisha yako ya kumpendeza Mungu ndio anaweza kukubadilisha wewe. Haleluya. Kwa hiyo msalaba mbele, dunia nyuma. Jamani, hao maandisa boy waache tu wakae huko nyuma. Maana ndio dhambi pekee inayotesa watu kuliko dhambi nyingine zote huko duniani. Hii hapa ni shida. Pameleta umaskini mkubwa sana kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alete mabadiliko ya kweli ndani yako katika jina la Yesu.